Breez Online TV, the world comes to you.
Wa parokia ya Mwenge. Daima ninapofika hapa nakuwa na kumbukumbu na siku njema za miaka iliyopita, kwa sababu kama mwenyekiti alivyosema, nimekuwa na uhusiano wa kihistoria wa pekee na parokia hii ya Mwenge. Sitaki kutaja lolote katika hayo mahusiano ya pekee ya kihistoria, ila napenda kuwashukuru nyote kwa siku hii kutafuta nafasi tuweze kusali pamoja, na hivi kwa pamoja tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana uhai kutoka kwa Mungu, na siku ya leo isiwe ya kuaga ya buriani, lakini iwe kuaga kwa salamu nyingi za wazungu. Wajerumani wanasema auf Wiedersehen, manake kuonana tena, na Wafaransa wanasema au revoir, manake tuonane tena. Waingereza tu ndio sijui kwa nini walisema tu bye bye. Ukisema bye bye inaweza kuwa basi ukapotelea huko, lakini wenzao wote hata Waitaliano wanasema arrivederci, manake tuonane tena. Basi iwe ni salamu hiyo. Na mimi nifurahi kuweza kuja tukasali pamoja. Asanteni sana kwa siku njema ya leo. Natoa pongezi upya kwa namna pekee kwa wana kipaimara ambao wametukusanya siku hii ya leo. Roho Mtakatifu aendelee kuwasindikiza katika maisha yenu, na kweli muwe kumbukumbu ya siku hii njema ya leo kwa ajili ya parokia yetu na kwa ajili ya jimbo letu. Sote asanteni sana. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Taratibu waandamana msalaba, wahudumu, baadaye watoto, nyuma mapadre na baba askofu, kwaya mnabaki.
Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Padre wetu Father Eugene Lesvinski SDS, paroko wetu wa parokia Mtakatifu Maximilian Kolbe Mwenge, Baba paroko msaidizi Padre Jeremia Msaki SDS, Baba Padre Frank Mtavangu, katibu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Dr. Wenga, katibu wa Jimbo la Arusha, Watawa wote wa kike na wa kiume, kamati tendaji, viongozi wote wa halmashauri ya walei parokia, kipekee kabisa watoto wetu waliopata kipaimara, sakramenti ya kipaimara leo, pamoja na wazazi wao na wasimamizi wao na waumini wenzangu parokia ya Mwenge, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Awali ya yote napenda kutoa shukurani zangu kwa Baba Mwadhama kwa kukubali na kushiriki nasi na kutuongozea misa hii ya sakramenti takatifu. Naomba tumpigie makofi. Baba, tunafurahi sana. Tunajua baba umestaafu, lakini kwa kweli tumeona bado unazo nguvu za kutosha, na tunatamani sana, pamoja na kwamba baba paroko amesema leo tunakuaga rasmi, tunaamini tutakuwa nawe mara kwa mara na utashiriki nasi kwenye matukio mengine mazuri kama ya leo. Baba Mwadhama, pasipo kuyasema mengi, parokia ya Mwenge ina historia kubwa na wewe. Parokia ya Mwenge ilipata hadhi ya parokia mwaka 1985, ni miaka miwili tu baada ya Baba Mwadhama kuwa umepata daraja la uaskofu pale Nachingwea na baadaye kuhamia Tunduru Masasi. Lakini hayo yote baba, wakati sisi mwaka 85, sitaki kusema nilikuwa wapi binafsi kwa sababu ndio mwaka huo ndio kipindi nimezaliwa. Sasa sijui, sitaki kuwaambia nilikuwa na umri gani. Kwa hiyo nashukuru sana baba kuona utume wako umekuwa mrefu kama umri wangu. Lakini baba, wakati tunapata hadhi ya parokia, tulikuwa ni parokia ya 11 kwenye jimbo hili. Na baba, wewe baada ya kupata hiyo nafasi ya kuwa mwadhama kardinali mwaka Julai mwaka 1992 umetuvusha kutoka parokia hizo zilizokuwepo mpaka unastaafu zilikuwa ni parokia zaidi ya 100. Naomba tumpigie makofi. Na kwetu sisi Wanamwenge, wakati tunapata hadhi ya parokia tulikuwa na vigango viwili. Tunamshukuru Mungu kupitia Baba Mwadhama, vigango hivyo vilipata hadhi ya parokia. Sasa tunazo parokia ya Mikocheni ambayo ilipata hadhi hiyo mwaka 2006 na parokia ya Sinza iliyopata hadhi ya kiparokia mwaka 1996. Tunakushukuru sana baba. Sasa Mwenge tunaitwa wazazi, tumezaa parokia pamoja na Sinza na Mwananyamala, parokia Mwananyamala ambayo sasa ni mjukuu, ina wajukuu. Tunashukuru sana baba. Baba, hatuna mengi ya kusema. Kwa niaba ya waumini wa Mwenge wenye moyo safi usio na hila, tunakutakia afya njema. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuongoza, na sisi tunakukaribisha sana. Mwenge yapo maeneo makubwa, tunatamani angalau uchukue likizo yako moja upumzike hapa, basi nawe sisi tuendelee kufurahia uwepo wako. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.